Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote. Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.
Mimi kama mwenyekiti wa mkoa tutahakikisha tunamsaidia Rais Magufuli kazi. Na mimi najua nachukiwa sana kwa sababu ya hiyo katika mkoa wa Mara. Nachukiwa na viongozi, hata wengine wa kiserikali wananichukia. Lakini nilichoahidi wakati nachaguliwa mwenyekiti kwamba wale wanaopokea rushwa katika mkoa wa Mara ndio mwisho wao. Wale wanafiki ambao wanakuja wanadanganya lakini wanafanya mambo mabaya ndio mwisho wao. Kwa sababu ukiwa mnafiki huwezi kufanya kazi ya chama. Ukiwa msio mkweli huwezi kufanya kazi ya chama. Watu wamechukua kwamba sisi wanachama, watu wametuchukua kwamba sisi watu wa siasa ni waongo. Na mimi hapa ninasali na nina Mungu, siwezi kusema uongo. Kitendo kilichofanyika jana napongeza sana kaimu meneja wa boda Sirari kwa kitendo alichofanya jana. Na ni jasiri kwa mtu yeyote amepata majaribu na kujua mimi nipo na mimi nilikuwepo hata wakati wanakwenda nilikuwa nawafuata kila sehemu, na hii habari nilishaipata. Kukamata dhahabu ya shilingi bilioni 3. Wangefanya kitu wangeona cha moto, kwa sababu na mimi nilisema lazima tumsaidie rais. Na wanasema wale wanasema eti dhahabu walikuwa wanapeleka, eti dhahabu wametoa Kenya. Kenya kuna dhahabu. Kenya kuna dhahabu. Hii kitu nimepigia kelele sana, lakini watu wamenichukia. Wengine wa serikali wameandika taarifa huko ya uongo. Mwenyekiti wa Mara anasema tu jana imedhihirika wazi. Hii uchumi wa serikali ambayo rais anataka ijenge, watu bado wengine wanataka wabomoe. Dhahabu ya bilioni 3 sio kawaida. Hii ni uchumi wa Tanzania. Na unakuta watu wachache bado wanashirikiana na hao watu. Lakini nampongeza, narudia kupongeza. Hii kitu haijakamatwa na polisi yoyote, imekamatwa na watu wa custom wenyewe. Na imekamatwa na kaimu manager ambaye siwezi kumtaja jina hapa. Huyu kaimu nampongeza sana. Mungu aendelee kumlinda. Na kuna majaribu yalikuwa hapo katikati. Na uzuri nilikuwa nawasiliana naye. Nikasema ukiingia kwenye majaribu tu na wewe umepoteza na unakamata sahihi. Akaambia mwenyekiti, siwezi kuingia kwenye majaribu. Lakini nampongeza na kamishina wa madini mkoa wa Mara, Bwana Mgaya, naye alisimama kidete na akatoa tathmini za zile dhahabu ya bilioni 3. Na mimi nilikuwa naongea nao, hata Mgaya nimeongea naye sana. Hizo ndio tunatakiwa. Kuna majaribu yalikuwa nataka kuingia humu katikati. Watu wameona ile kitu ina pesa. Ni ya matofali hii si hata moja. Nikamwambia Madu simama kwenye ukweli, na walisimama kwenye ukweli. Na Mgaya anasimama kwenye ukweli. Na mimi nasema kama mwenyekiti wa mkoa ambayo nitasema ukweli daima siku zote. Na hii nitaendelea kuisema na hii nitaendelea kusimamia. Lazima tumsaidie rais kazi. Na lazima nimsaidie Rais Magufuli kazi. Na Chama cha Mapinduzi, viongozi wanao bado wanapinga pinga, viongozi wanao kuendelea mambo ya rushwa waache. Wanaulizwa eti dhahabu mmetoa wapi? Tumetoa Kenya. Mnapeleka wapi? Tunakwenda kuuza Kenya. Kuna dhahabu? Niambie Kenya kuna dhahabu gani? Ni waandishi wa habari, Kenya kuna dhahabu? Hakuna dhahabu Kenya. Hizi zimetoka hapa kwetu. Sasa hawa ni wajanja walikuwa wanataka kuvusha. Lakini customer wale. Lakini mimi nilishapata habari. Hiyo gari ni aina ya Harrier. Ni timu ya 366 DKY. Hii ndio ilibeba, inatorosha dhahabu yetu ya bilioni 3. Nina vijana bwana kila sehemu. Na wale watu lazima waulizwe ni wakina nani wameuzia dhahabu. Na ulize hii dhahabu wametoa wapi? Kwa sababu dhahabu yetu imeiva sana. Nasema watu wa serikali wanaoingia kwenye mkenge, rais atawatafisha wote. Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa huu lazima nisimamie haki. Wengine waliwahi kunitishia huko nyuma, wanaambia mimi nawaingilia sana. Nasema wajaribu tena kunitishia. Hata wakinitishia, mwanaume anazaliwa mara moja. Siwezi kutingisika eti kwa sababu ya watu kusumbua serikali. Lazima tumsaidie Magufuli kazi. Hii dhahabu sasa iliyokamatwa itaingia kwenye uchumi wa Tanzania na itajenga vitu vingi sana. Itajenga uchumi wa Tanzania. Pesa hii itakwenda kila sehemu. Itakwenda kwenye mashule. Hii pesa itakwenda kwenye mabarabara. Hii pesa itajenga kila kitu. Kwa sababu ni uchumi mkubwa sana wa Tanzania ambayo ilikuwa inapotea. Bilioni 3. Sio pesa ya mchezo. Lakini hiyo ilikuwa inataka kuondoka kwa njia ya nyemela.
Hizo dhahabu. Halafu ni dhahabu ambayo imeshatengenezwa. Mungu wa mbinguni aendelee kutusaidia. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara, nasema Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tuko imara. Huwezi kufanya kazi bila kuweka vijana wako kila sehemu. Ukiwa mwenyekiti wa mkoa, hakikisha unakubalika aina gani. Ukiwa mwenyekiti wa mkoa, hakikisha kwamba kila sehemu katika mkoa wako una vijana wako. Wakiona kitu wao wasiongee, wanakutumia tu, na wewe unawasiliana na wale watu. Sasa hii jana wangefanya kosa, waandishi wa habari wangefanya kosa wapokee hata pesa kidogo, ingekula kwao. Ndio maana kwa nao wanakwenda, lakini hawanioni mpaka usiku, hawanioni. Asubuhi wale watu wanapelekwa mahakamani na wameshapelekwa sasa mahakamani, wako mahakamani ndio waongea hivi, kwa sababu majaribu leo kwenda kutoka toka. Sasa hivi tunasubiri maamuzi ya mahakimu hapo. Mimi siendi, lakini vijana wangu wako pale, wataleta taarifa sahihi. Hata huyo kaimu manager wa serikali ataleta taarifa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni aendelee kumsaidia rais wetu. Sasa hivi tunasubiri hotuba ya rais wetu kufunga bunge. Kwa hiyo mimi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara niko kidete, nimesimama imara na tutamsaidia rais. Wanaotaka kutorosha mali, wanaotaka kutorosha dhahabu waache, tutawakamata. Hii kitu nimepigia kelele, hata nyinyi waandishi wa habari mlishakuja nikapiga kelele sana kwamba watu wanatorosha hii mali. Wakasema ni muongo, huyu anasema tu. Leo mbona imedhihirika? Ni mangapi yamepita? Mangapi wakati ule napiga kelele? Kama leo ndio tumekamata ya bilioni 3. Naomba custom wawe imara, polisi wawe imara. Na sisi ambaye atakuwa imara tutaendelea kupigana naye mpaka mwisho. Mungu awabariki Tanzania, Mungu ambariki rais wetu, Mungu awabariki mkoa wa Mara, Mungu awabariki wale vijana wangu ambao wako kazini, Mungu atubariki wote na Mungu aendelee kututangulia. Tunamtegemea Mungu. Rais Magufuli yeye kwenye urais hatuna wasiwasi, ameshashinda. Na mimi najua rais ameshashinda na tunaendelea kumuombea Mungu ampe afya njema. Ingekuwa mimi ndio sasa natoa maamuzi, ningeambia rais, safari usizunguke. Acha sisi wenyewe tukuzungukie, tuseme mazuri uliyotengeneza yanaonekana Tanzania. Pumzika. Mungu aendelee kumbariki Rais Magufuli, na Mungu aendelee kukaa pamoja naye, na Mungu aendelee kumlinda, na Mungu aendelee kumtia nguvu tunapokwenda kwenye uchaguzi. Asanteni sana.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baby, what you say? I ain't here to conversate. Baby, I don't play. From Miami, causing trouble in LA. Rowdy, Tennessee. If I don't send for you, best not come for me. Jordan, 23. Guarantee you're gonna wanna leave with me. I got that la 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 la. Pull up, pull up, pull up straight from Tokyo. You cannot believe it when we come through. My God, you look good today. My God,
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa.
baby, what you say? I ain't here to conversate.
Tunapatikana barabara Iringa Dar.
Baby, I don't.
Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Ni yetu sote.
Usisahau subscribe, like, share, comment, pia alama ya kengele kupata notification.